Safi, mambo.
Wanakufahamu kwa jina gani kaka?
Mimi naitwa Kasembe.
Mbona kaka kama vile huna furaha kaka? Umekula Simba lakini umekaa umepooza ndugu yangu. Shida nini?
Sijapoza kama wewe unavyofikiria. Mimi sijapoza na yani sio kawaida yangu hivyo, ila sema mara nyingi sana mimi ni mtu mwelewa sana. Najua mambo ya football. Lakini pia huwa napenda kukiongea kitu ambacho kinatoka kichwani mwangu, sio kufuata upepo.
Sasa bwana, kuna habari inasema kwamba Guede aanza kwa mikwara mapema. Joseph Guede yupo Singida Black Stars. Hivi Guede kwa mfano angekuja Simba pale angekosa nafasi kweli kwa wale mastriker?
Angekosa nafasi au angepata nafasi, yote yanawezekana, inategemea na mwalimu tu anavyoamua, kwa sababu mwalimu anamwangalia mchezaji kwenye uwanja wa mazoezi, ile spirit yake ya upambanaji. So kama mwalimu unamshawishi anaweza kukupa nafasi, kama haumshawishi basi anaendelea kukuangalia. Unaweza ukapata nafasi na usipate nafasi. Wachezaji wengi tumeona wanatoka kwenye klabu moja wakaenda klabu nyingine, huku alikuwa hapati nafasi, klabu nyingine akapata nafasi, huku alikuwa anapata nafasi, klabu nyingine akakosa nafasi. Yote yanawezekana.
Kuna striker linakuja Simba, umemsikia yule striker yule?
Nimemsikia na mimi niko hivi, kila kinachofanyika katika klabu yangu siwezi kukibeza, kwa sababu najua klabu haijaanza leo, imeanza mwaka 36. Kutokea mwaka 36 mpaka leo siwezi kuamini kwamba eti klabu ilikuwa inafanya tu mambo hovyo hovyo au klabu ina watu ambao sio weledi. Hapana, ila mambo ya football yana mambo mengi, ila kinachofanyika kwenye mpira wa Kitanzania ni mtu kumzungumzia mtu mwingine ambapo ye hujui siri ya ndani ya nyumba yake, anaishi vipi. Kila mtu na maisha yake. Jianze kujiangalia wewe kabla hujaanza kuninyoshea mimi kidole, vidole vingine vinakugeukia wewe. Kwa hiyo wakati mwingine sisi wenyewe mashabiki hata hatuna pressure, ila watu wanatuzungumzia. Unashangaa mambo ya Simba mtu anakuja kuyazungumza mtu mwingine, ambapo si wenyewe washabiki tunakubaliana na kila kitu. Sasa hivi mtu anaanza kuambia oh, usajili sijui leo mara mnatangaza usajili umeisha, mara mnaongeza tena. Kwani hao mtu anamhusu nini? Usajili dirisha si halijafungwa, si linafungwa leo saa 6 kamili. Sasa mtu anapokuja kuzungumza kitu ambacho hakimuhusu, mimi naona sisi wenyewe sisi wana Simba hatuna pressure yoyote na klabu yetu, na tunajua tunajiandaa kuelekea msimu unaoanza kesho Ijumaa. Kwa hiyo tunaangalia timu itaanza vipi, itamaliza vipi msimu. Sasa hivi hatutaki kuangalia tena tulikotoka, tunaangalia hapa tulipo na tunaelekea wapi. Huo msimu wa mwaka jana ushaisha na msimu unaoanza kesho ni msimu mpya. Kwa hiyo huo ni msimu mpya. Kwa hiyo sisi wana Simba hatuna pressure na timu yetu na tumejiandaa vizuri sana tofauti.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.